Jambo kokote uliko na karibu kwenye mbiu ya KTN. Ishara tosha kwamba imetimu ndipo saa 10 hasa alasiri kasoro dakika 3. Karibu ni kujuza yote ambayo yanajiri humu nchini na zaidi ya mipaka. Naitwa Davis Mberia. Chama cha wanasheria nchini LSK kimeimarisha kampeni yake ya kushinikiza uwajibikaji zaidi ndani ya idara ya mahakama, kikieleza wasiwasi kuhusu madai ya ongezeko la ufisadi, ucheleweshwaji wa mashauri na uzembe katika utoaji haki. Kikizungumza na wanahabari, LSK kilieleza hatua mbalimbali ambacho imechukua kufanikisha ajenda hiyo. Hatua hizo ni pamoja na mgomo wa kitaifa wa shughuli za mahakama uliofanyika mapema mwezi huu, mgomo unaolenga maafisa mahususi wa mahakama ambao bado unaendelea, pamoja tu na mazungumzo ya ngazi ya juu na Tume Huduma za Mahakama JSC kwa lengo la kusukuma mbele mageuzi ya taasisi hiyo. LSK imesisitiza kuwa hatua hizo hazilengi tu kupambana na idara ya mahakama kama taasisi, bali pia zinalenga kurejesha imani ya umma kwa kuhimiza uwajibikaji wazi na ufanisi katika utoaji wa huduma za haki. Aidha, chama hicho kimeitaka Tume ya Huduma za Mahakama kutekeleza kikamilifu wajibu wake wa kikatiba na kushughulikia malalamiko dhidi ya maafisa wa mahakama huku ikiheshimu na kulinda uhuru wa mahakama.
The Law Society of Kenya did a one-day general court boycott on Wednesday, 22nd of July, which was fairly successful. There were a few instances where some people tried to resist the boycott, but it was very successful, and we have been able to raise and highlight awareness about the issues regarding to judicial accountability. Number two, the Law Society of Kenya is currently engaged in a targeted court boycott of specific courts, and that one is ongoing, and it will be going on over the next few weeks until we get resolution of the matters we've addressed.
We do not wish to seem as if we are fighting with the judiciary, because we are not. What we are doing is we are asking for accountability because it is need and it is time for us to see that radical surgery that we called upon back in 2003 actually being effected. We don't need to have a second radical surgery.